Je, wanawake wanasemaje kuhusu maumbile madogo na maumbile makubwa? Je, wanawake wanasemaje kuhusu maumbile madogo na maumbile makubwa? Karibu ndugu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii. Kwa majina naitwa Dr. Kuboja, ni bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Siku ya leo nakuja na somo adhimu sana ambalo linahusu changamoto ama vitu ambavyo wanawake huviongelea mara kwa mara, lakini ni moja ya vitu ambavyo ni wanaume wachache ama wanaume wengi hawafahamu kuhusiana na swala la mwanaume kuwa na maumbile madogo, kuwa na maumbile makubwa. Na je, upi ni uume sahihi ambao wanaume wengi, wanawake wengi wanaopendelea? Je, ni uume mkubwa ama ni uume mdogo? Sasa kilichosababisha nikaleta somo hili siku hii ya leo ni kutoka kwa moja ya one of my fans ambao wananifuatilia hapa YouTube, naye alinitumia message WhatsApp baada ya kuwa ninafundisha hili somo katika status zangu nikiwa naelezea na kuangalia. Nilikuwa naongelea habari ya mwanamke ambaye haridhiki ama haridhishwi wakati wa tendo la ndoa, lakini pia nikagusa pia wanaume wenye maumbile ambayo ni madogo. Yeye ndipo akanitumia ujumbe huu hapa, akasema, da, I say doctor, umenikumbusha mbali. Yaani hilo tukio mimi limenikuta hivyo hivyo, nimekuja kushtukia muda ushaenda sana. Hapo tupo kwenye mahusiano kwa miaka 4 au 3 kasoro, yote alikuwa anachepuka. Yaani yeye alijikuta mpenzi aliye naye kumbe alikuwa anachepuka pasipo yeye mwenyewe kujua, mfululizo kwa muda wa miaka 4. Anasema ila kwangu tatizo haikuwa raundi. Anasema yeye shida ilikuwa sio kushindwa kurudia tendo ama kuwahi kumaliza, hiyo haikuwa shida. Anasema ili tatizo lilikuwa ni uume mdogo na sikuwahi jua mpaka dakika za mwisho. Ndiyo ananiambia baada ya kumfuma, akaniambia uume wangu haufiki sehemu sahihi. Kuna kitu umejifunza hapo ndugu mtazamaji. Yaani huyu mwanaume anakiri mwishoni, baada ya kumbana huyu mwanamke ambaye aliyemfumania, ndipo akamwambia uume wako haufiki sehemu sahihi. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba kumbe unaweza ukawa una nguvu za kutosha, lakini ukawa na uume ambao ni mdogo zaidi, uume ambao hauwezi kumkuna vizuri mwanamke ambaye unayekwenda kushiriki naye tendo, uume ambao hauwezi kugusa maeneo mbalimbali katika mfumo wa uzazi ama katika uke wa huyu mwanamke ili kuweza kumkojoza kitaalamu vizuri zaidi ama kitaalamu zaidi. Sasa kitaalamu ikoje? Inatakiwa uwe na uume ambao unaojaa ukeni vizuri. Inabidi uwe na uume ambao unaojaa ukeni vizuri. Yaani ukiwa na uume ambao sawa na mfumo wa hii peni, uume ambao haujai katika uume ipasavyo, yaani unaingia lakini unakuwa kama vile unaogelea ogelea kwa mtazamo huu. Maana yake ni kwamba huo uume hauwezi kutengeneza msuguano wa kutosha ili kuweza kumkojoza huyu mwanamke. Lakini pia mwanaume anaweza akajikuta anatumia nguvu kubwa sana kuweza kumkojoza mwanamke wa aina hii. Kwa hiyo huu ni moja ya ukweli ambao wanawake hawawezi wakakwambia, lakini pia mpaka mwanamke akakwambia ametumia ujasiri mkubwa sana, au aidha umetengeneza urafiki wa hali ya juu sana, Au weza una tabia ya kuongea naye kuhusiana na habari ya tendo la ndoa baina yenu. Mna habari ya kuweza kushare mambo yenu ya kihisia kwa pamoja. Ni moja ya kitu ambacho hakifanyiki kwa couples wengi. Couples wengi wanaongelea habari zingine, wataweza kuongelea habari ya maendeleo, miradi ya familia, whatever, lakini hawako tayari kuweza kuliongelea tendo la ndoa. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo mwanandoa wapenzi mkiweka utaratibu wa kuongelea itawasaidia kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume una changamoto ya maumbile ambayo ni madogo, njoo niweze kukusaidia. Una uume ambao unaona kabisa unavyomuingilia mwanamke haujai ukeni vizuri. Dr. Kuboja nina dawa ambayo inayosaidia kuweza kuongeza urefu wa uume, lakini pia inaongeza unene wa uume. Urefu wa uume inaongeza nchi 1 mpaka 3 na unene inaongeza nchi 2 ama nchi 1 mpaka nchi 2. Dawa hiyo ni ya asili ambayo ni dawa ya kuchua kwenye uume. Nipigie katika namba ifuatayo ama ni cheki WhatsApp kwa ajili ya maelekezo zaidi, lakini napenda zaidi mtu akinipigia kuliko aki ni cheki WhatsApp. Napenda zaidi unipigie. Kwa hiyo nipigie katika namba ifuatayo 0765493645, 0765493645. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako. Karibu nikuhudumie.